What are the people on the streets of Nairobi telling you?
A very good morning to you, Fred Indimuli. I'm coming to you live from Nairobi's Ngara area. Ehe, ndio hizo mashida za matatu. Tumefika, Nairobians are awake. Dere nishukishe. Nairobians are awake. Tuko hapa Victor's Cafe. Wameamka, mandazi imeiva, wanakunywa chai. And today the question of the day will be whether Uhuru Kenyatta is allowed ama it's okay for him to remain in active politics. That is the headline on the Standard. Lakini for now, wacha tusikie maoni yao kuhusu magazeti hayo mengine. Aha, nitaona kama nikiwaambia nitanunua chai watakubali kuniongelesha. Habari yako, good morning.
Good morning.
Uko live on TV47. What are you having for breakfast? Hii ni nini?
Hii ni breakfast.
Unakula nini na nini? Naona ni kama ni mandazi.
Eh, ni mandazi breakfast. Ni poa sana na naipenda.
Unaipenda sana. Hii ni kama how much hivi?
60 bob.
Ni 60 bob. Aya, sawa, tutakulipia, lakini kwanza nataka nisikie maoni yako kuhusu gazeti ya leo. So leo katika Business Daily inasema that budget ya President Ruto ya mwaka wa 2026 pesa mingi ameweka kwa development ya mabarabara, kujenga mahospitali. Je, unaona kwamba akiweza kutumia hiyo budget vizuri mtaweza kumrudisha for a second term, ama maoni yako ni gani?
Okay, mi kwa maoni yangu ni okay, politics ni noma kidogo. Okay, last minute zo count eh. So akiweza kutengeneza barabara, obvious atapata, kuna votes atapata.
Akiweza kutengeneza barabara mtampea votes.
Eh, kuna votes atapata. Okay, si kwa wote lakini kuna votes atapata.
Nayo The Star inasema kwamba in that finance bill ya 2026 wameweka tax ya mtumba. Watu wa mtumba watakuwa wanalipishwa 5% tax. Maoni yako ni gani?
Kwa watu wa mtumba watakuwa wamefinyiliwa, sidhani watakubali juu wanategemea hiyo, wanapata, wana live hand to mouth. Kenye kidogo wanapata ndo wanaishi nayo. So mkiongezea 5% inamaanisha wanaongezea wateja wenye wanauzia na wanauzia wateja na pesa kidogo. So kwao itakuwa shida.
Itakuwa shida kidogo. Alright, asante sana. Wacha tuulize huyu mwingine hapa ambaye ako karibu kumaliza chai yake na mandazi. Good morning, good morning.
Good morning.
Ehe, hii breakfast yako ya leo ni pesa ngapi?
50 bob.
Ni 50 bob. Tutakulipia. Unaenda shughuli wapi?
Ah, naenda kazi huko Westlands.
Ati unaenda wapi?
Kazi Westlands.
Oh, unaenda kazi Westlands. Unafanya hustle gani?
Wanafanya mjengo.
Unafanya mjengo. Nataka kusikia maoni yako kuhusu gazeti za leo. Leo The Business Daily inasema kwamba President William Ruto amewekeza pesa mingi hii finance bill ya 2026 ya kutengeneza barabara na kutengeneza hospitali. Je, unaona kwamba akitumia hizo pesa kujenga barabara na hospitali mtamrudisha for a second term?
Unajua manifesto zake zilikuwa zinasema ajenge barabara, lakini sasa kuweka pesa mingi atakuwa ameumiza sisi wa Kenya ya kawaida. So hiyo inaweza affect politics zake, au akijitetea vizuri anaweza make it bado.
Akijitetea fiti anaweza make it bado. Alright. Na leo katika gazeti ya Taifa Leo inasema ati Rais Ruto ameachia mlima Mungu. Je, unaona kama watu wa mlima pia wao, kwa sababu jana alikuwa Murang'a akawa promise atajenga stadiums, akawa promise atajenga markets, akifulfill hizo development agenda, huenda pia wao watasema two term?
Kusema two term kwa watu wa mlima kuna uwezekano juu the deputy Kithure professor ndiye atakuwa kama yani atamsaidia kwa hizo campaign na ni yeye ni mtu wa mlima. Sasa ako na yeye anaweza make it, but still watu wa mlima bado hawamwamini.
Watu wa mlima bado hawamwamini. Na leo Business Daily inasema president wanataka kuongeza 5% tax kwa watu wa mtumba. Unakubaliana na hiyo maneno ama unaona watu wa mtumba watakuwa wanafinywa sana?
Hapo mi naona watakuwa wamewafinya.
Watakuwa wamewafinya.
All right, Fred Indimuli, there you have it. Those are the feelings of Kenyans kulingana leo na the newspapers. Please stick around, nitakuwa bado nazunguka mitaani ndio nisikie their opinions on our question of the day on whether President Uhuru Kenyatta is allowed to continue in active politics. Sijui kama Buju, my camera person, anaweza kupan uone mandazi ambayo imeiva huku inafanana na ile ambayo tulikuwa tunakula Vihiga over the weekend. Back to you, Indimuli.
Oh, thank you so much, and thank you for taking me back to Vihiga. Yes, we were in Vihiga for the Labor Day celebrations, and it was a wonderful time. Anyway, yes, and thank you for actually taking a look at the Business Daily, because I know I've run out of time. I may not take a look at that. Ruto betting on housing, roads, and in a 4.8 trillion shilling election budget, which is before Parliament already. All right, so let's now take a look at the papers on the regional front. Twende Uganda na Tanzania tujue wanazungumzia nini. And maybe let's start with the one on the People Day, on the Daily Monitor. So the Daily Monitor has the trouble at UEDCL. Top two Ugandan electricity distribution companies bosses were at the weekend shown the exit amid a cocktail of high voltage, technical, operational and political issues. So stima imeleta shida. Na mjua hapa Kenya stima huwa tunatoa huko pia. That's a Daily Monitor. What about New Vision? Matters education given prominence on the front page of New Vision, quite typical of Uganda, matters education. Arts teachers pay rise starting July. Hao hata hawashughulikii ati STEM sana, wa arts. Tuvuke bongo sasa, tuangazie gazeti la Mwananchi. Ni mjadala uteuzi wa Munisi baraza la mawaziri. Huyu mama anakuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza kuteuliwa kabla ya kuhama chama. NCCR yatoa msimamo, wadau wagusia mbinu za siasa na maridhiano. Unajua hilo walisema wanaita sijui ndio inaitwa stu kama inaitwa nini. Baada ya uchaguzi wa mwaka jana walisema watakuwa na what we call in Kenya broad based, including even opposition leaders. So wamemuorodhesha huyu ama kumjumuisha huyu kiongozi wa upinzani katika baraza la mawaziri, anaitwa Munisi. The Citizen. Why banks' solid quarter one earnings are under scrutiny, matters finance. Na habari hiyo pia ya first opposition cabinet appointee prompts debate, and that's The Citizen. Turejee nyumbani tuangalie Karakacha sasa.